Mtazamaji wa S500 TV, katika hii video ambayo unaiona Mchome akiwa na wahoji watoto wake wa kuwazaa kabisa, wakati tunaenda kufanya interview na Mchome na familia yake ikiwa maeneo ya ambao tulikuwa tunafanya nao interview. Sasa ukisikiliza hii video kwa makini utagundua kile ambacho Mchome huwa mara nyingi anakizungumza katika harakati zake za interview zake mbalimbali. Ni shabiki wa Simba ambaye amekuwa akivaa jezi ya Simba, lakini watu wengi huwa wakimtazama Mchome huwa anaisifia klabu ya Young Africans. Sasa katika hii video unaona ni kama mtoto ni kama baba, kwa sababu Mchome ana tabia ya kuvaa jezi ya Simba alafu anaisifia Yanga. Na watoto wake, kama umesikiza vizuri hii video, wanataja timu yao ambao wanaipenda ni Simba, lakini wanataja wachezaji wa Yanga. Ni kama vile kile ambacho kinatokea kati ya watoto wake na yeye mwenyewe ni the same. Kwa maana ukiangalia watoto ni kama wameenda kwenye mlengo wa baba yao. Baba yao amekuwa akivaa jezi ya Simba akisema kwamba yeye ni Simba, lakini ukiona the way anavyomention wachezaji wa Yanga ni kama ndiko tofauti na watu wengi ambao huwa wanatafsiri kile ambacho anakifanya Mchome. Kwa hiyo tulichosha kusema kwamba baba ni kama mtoto. Sasa karibu katika exclusive interview na Mchome kuhusiana na kile ambacho kimetokea ama kinaenda kutokea katika uwanja wa Lake Tanganyika katika mkoa wa Kigoma, na Mchome akiwa ni shabiki wa Simba lakini kutokea Kigoma, ni mtu muha kutokea Kigoma.
Poa.
Unaitwa nani?
Fatuma.
Fatuma nani?
Fatuma Saidi Mchuma.
Ongea kwa sauti. Fatuma nani?
Fatuma Saidi Mchome.
Fatuma Saidi Mchome. Wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Mchezaji gani wa Simba unampenda?
Nampenda Mayele.
Sasa Mchome mpenda Mayele, hebu
Ngoja, ngoja, tulia, tulia, weka chini wewe. Wewe mshabiki wa timu gani?
Simba.
Ni mchezaji gani wa Simba unampenda?
Yule yule.
Nani?
Mayele.
Unampenda Mayele? Mayele ni mchezaji wa Simba. Yaani wewe shabiki wa Simba lakini unampenda Mayele.
Eh.
Haya, asante.
na huyo mwingine
Aloecho. Angalia huku. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Toto.
Unaitwa Feitoto. Wewe unashabikia timu gani?
Simba.
Wewe unashabikia timu ya Simba. Mchezaji gani unampenda?
Aziz Ki.
Ongea kwa sauti.
Aziz Ki.
Unampenda Aziz Ki? Wewe shabiki wa Simba kweli? Ongea, wewe shabiki wa Simba? Mchezaji gani unampenda?
Mayele.
Sasa Mchome, mbona wanao wote wanaipenda wachezaji wa Yanga?
Bana, wachezaji watoto bwana siwaelewi, wananisaliti.
Sasa kwa nini wanaipenda Simba afu wanapenda wachezaji wa Yanga?
Yaani ndio nashindwa kuelewa mashabiki wa Simba lakini wachezaji wa Yanga ndio wanawapenda. This is football.
Bwana Mchome, mechi ya Simba dhidi ya Mashujaa, unasema kwamba ni mechi ambayo upo nyumbani.
Yaani ni mechi ya kizalendo kwanza.
Mchome.
Ni mechi ya jamani, sikilizeni. Pale Lake Tanganyika Stadium ndo mazingira tulokulia sisi. Ushaelewa vizuri? Mimi nimezaliwa Kigoma na kesho timu yangu ya Kigoma inacheza. Yaani kesho ni uzalendo kwanza.
Mchome.
Mashujaa kesho nakuwa mshabiki wa Mashujaa. Tuna quality ya kumfunga Simba dakika yeyote, muda wowote. Sisi Mashujaa tuna uwezo wa kumfunga Simba kesho goli zaidi ya 3.
Kwa hiyo ni mechi ambayo
Tuna uwezo wa kumfunga Simba goli zaidi ya 3 dakika yeyote, lisaa yoyote, muda wowote. Tuna quality. Sikiza nikwambie, waganga wanatoka kwetu. Waganga wanaoilogea Simba wako wanatoka Kigoma.
Mchome.
Tanzania hii kuna mkoa unaweza Kigoma. Sikiza nikwambie, yani leo siku tuna waganga fulani wanaitwa Kamchape. Unaambia tokea asubuhi wanauchapa ule uwanja tu. Sina kwamba satani hizo. Yaani kuna waganga ambao wana sifa ya mkoa wetu, nyumba mganga, nyumba mchawi.
Mchome. Kwa hiyo Simba hawezi kutoboa.
Yaani kesho hata iwe mvua. Yaani iko hivi, Simba hata inyeshe mvua ya siku nzima pale Kigoma, Simba hawezi kumfunga Mashujaa. Yaani Mashujaa iko hivi, licha ya quality ya wachezaji, tuna quality ya waganga.
Mchome.
Mimi nakwambia kwa waganga wapo Kigoma mwisho wa reli.
Wa kutosha wapo.
Eti msemaji anasema mwisho wa nchi. Sio mwisho wa nchi, pale mwisho wa reli naende vizuri. Kigoma sisi tuna masiala. Yaani sikiza nikwambie, Kigoma
Ukisikia Kigoma mwisho wa reli
mwisho wa matatizo. Yaani Kigoma pale kijana anakufa, kijana anakufa, mzee anabaki.
ikishindikana
Wote masiala ile. Mimi nachowaambia kwanza, wanaoenda na timu kwanza waheshimu mabinti wa kule.
Mchome.
Unajua sisi mashabiki tuna tabia tukienda mkoani tunaokota okota wanawake. Oya, atarudi majina mjini huko. Ule mkoa sio wa masiala. Pia mashujaa kila mchezaji ana chale. Oya, uchawi haufanyi kazi. Yaani kesho, yaani tutakapokutana, yaani oh my God, si itakuwaje?
Bonge moja la game.
Bonge moja la mechi kwanza.
Simba pale Leka Dutigite Uishava Mineke. Alafu kuna watu wanasema kwenye wivu sijui wapasuke. Mechi Lake Tanganyika itakuwa ni nyekundu.
Yaani tunasema hivi kwa kilugha chetu, ntinya kantinya bandi. Yaani maana yake ogopa panapoogopwa. Ntinya kantinya bandi.
Kwa lugha gani hiyo?
Kwa kiha hicho
Bwana ogopa?
panapoogopwa. Ntinya kantinya bandi.
Kwa hiyo ni wewe ushakuwa mzawa.
Mi kule mi Kigoma pale ni nyumbani kwetu, kwa hiyo siwezi kuacha kusupport timu ya mkoani kwangu ni support timu nyingine. Inaanzaje? Kesho Mashujaa. Sasa ndo kesho, yaani wewe unanivuruga.
Ndio. Bwana, hiyo ni mechi ambayo watu wanapenda kuitazama sana, mechi ambayo ya Simba dhidi ya Mashujaa. Waone nini ambacho kinaenda kutokea. Lakini Simba rekodi nzuri na Mashujaa. Ana rekodi nzuri Kigoma.
Mashujaa tuna rekodi ya kumfunga Simba. Tushaye kumuondoa kwenye mashindano. Shanaelewa. Kwa Mashujaa pale anaingia kama mbabe, kama giant. Simba kwa Mashujaa anaenda kama underdog. Kwa sababu ule mkoa anaujua vizuri. Mimi sikufichi mwanangu. Kuondoka na pointi 3 ule Tanganyika inabidi uwe na waganga. Yaani sikufichi, yaani kule sio quality ya mchezo. Yaani kule ni quality za waganga ndio sina. Oya we, kuna waganga wanasimamisha mvua, kuna waganga wanasimamisha radi, kuna waganga wanasimamisha jua lisiwake. Wote masiala ni.
Kurudisha mtu hai.
Ah we, wewe ukaenda kupata matokeo kirahisi Kigoma. Yaani kama Simba atashinda Kigoma. Oya, mimi Mchome.
Vipi, mbona umalizii? Toa kauli.
Sikiza kwambie wanangu.
Kwa sababu Simba pale ndio nyumbani kwake pale. Anaweza akafanya
Sikiliza, nakwambiaje? Kama Simba atapata matokeo pale, iminsi ragugwa. Hapo nimeongea sasa si Kigoma bado.
Ndio. Maana yake kuna wanangu bwana Wasukuma na wanaangalia.
Iminsi ragugwa. Wataelewa tu iminsi ragugwa. Mimi Mchome iminsi ragugwa.
Maana yake
Nishaongea Kiloga. Hii ahadi sitoi kwa Kiswahili kwa sababu kesho ni Lega Tutigite na Kigoma iminsi ragugwa.
shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Mchome.
Yaani itakuwa ni mechi ambayo kama tutatumia kuangalia usajili tutawasema sana wachezaji.
Kina Jobegi.
Yaani wachezaji wote watafungwa miguu kesho.
Jobegi ni mtu na nusu.
Yaani wale jamaa wametoka nchi za nje hawana hata chale. Ah, kudadadadeki. Pale nachokwambia Kigoma ni mwisho wa matatizo.
Azam alipiga tatu pale.
Azam sina na waganga vizuri
Anaweka mzigo.
Alafu Azam pia wako vizuri pia.
Wana watu sasa hivi.
Wana watu. Alafu sio na Azam wazawa wengi. Sio kama sisi wageni wengi.
Mechi ya kesho ina umuhimu mkubwa sana kwa Simba kwa ajili ya kupunguza gap na Young Africans.
Sana sana. Kwa sasa mimi nadhani kama kesho Simba ataingia kutafuta pointi 3 hatozipata, na nitoe tu rai kwa mashabiki. Jamani, matokeo yoyote tutakayoyapata tuyapokee. Kule ni Kigoma. Sio Mtibwa Manungu, sio Kagera, sio wapi, sio Dodoma. Pale ni Kigoma. Tunaotoka ule mkoa ndo tunajua historia yake. Kwanza mpaka saizi waganga hawalali.
Wanatafuta tu kilichofichwa.
Yaani kwanza wachezaji wanaruka ungo tu. Wanaruka ungo. Yaani kabla unaruka ungo. Sasa temasiala. Wewe timu kabla ya kuingia mlangoni unakia chungu hapo na kiruka. Alafu sasa unaenda kupata point 3.
Sokwe na Simba.
Hatari.
Nani anatoboa hapo?
Yaani kesho ni mgebuka ndo unaonesha umwamba wake. Wewe mwanangu sikiza ngwambie. Wale mashujaa ni bonge la timu Tanzania. Sema ni mazingira tu inayoishi, miundombinu migumu. Kwa hiyo kesho I believe kwenye mchezo ule Simba tutakuwa tuna wakati mgumu sana.
Bwana Mchome, mimi nitakufuata baada ya mechi nijue mengi zaidi. Nini kitatokea baada ya mchezo.
Haina shida.
Simba lazima ataondoka na pointi 3 kama endapo wana Simba wanavyosema huko, wana Simba wanavyozungumza, ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri kupunguza alama 3 ama kupunguza gap pamoja na Young Africans kwenye mbio za ubingwa.
Haina shida. Simba hawezi kushinda.
Mchome.